Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hili linajulikana mpaka katika ule muongozo wetu wa kitaifa tunaambiwa kwamba sisi hatuongozani kidini, si ndio? Watu wenye dini zao waachwe na dini yao, kwani kuna ulazima sie tukasomeshwe huko? Kuna malengo gani? Wanazungumza viongozi wa dini, na mimi ninasema wana haki ya kulalamika na tuna haki sote ya kulalamika. Kwa nini mtuingilie katika dini yetu? Inawahusu nini? Na mtatutengenezeaje hiyo mihula ya mihutasari sijui mnaita wenyewe ya masomo yetu sisi yasiyokuhusuni? Kwa wema gani mlionao mbele ya dini hii na Waislamu? Hatutaki. Tayib, tuachieni dini yetu. Sisi Mungu kashatuelekeza, lakum dinukum walia dini. Kila mtu ana imani yake. Nyie mnaabudu mizimu, abudieni, na sie tuachieni na Mungu wetu. Sisi tuna kitabu chetu cha Qur'ani na namna ya kukisomesha katufundisha Mtume sisi sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ya kuja kutafuta shahada, sijui ya kuja kutafuta sasa ana cheo hichi, haya yamekuja kuwekwa leo bwana. Tena haya ni katika bidaa. Kuna watu wanapinga bidaa, lakini wao wenyewe wanaishi na bidaa. Wanakwenda kusoma vyuo hivyo vya Kiislamu miaka 4, alafu wanapewa shahada, wanafanyiwa na mitihani. Aya, nikuulize, Bwana Mtume katika kuwasomesha maswahaba aliweka vipindi vya mitihani kwa mwaka mara ngapi? Unayo wewe? Unieleze. Kama hujapata basi tuseme baada ya miaka 4 Abubakari alipewa shahada, alipasi kwa kiwango gani? Mpaka anaondoka Bwana Mtume alikuwa na master degree, alikuwa dokta, alikuwa nani? Unakataa bida, wewe mwenyewe umesomeshwa kibida na unaikubali elimu yako, si ndio bwana? Sasa tena tunakwenda, hatutaki bwana dini yetu kuchezewa, hatutaki. Kama tumenyanyasika huko nyuma, lakini kuhusu dini tuachieni. Dini kila mtu ana yake, awe huru kuabudia anavyotaka, madam tunaruhusiwa kuabudia. Na namna ya kusomesha tutasomeshana, wala kusomeshana hakutaki digrii wala hakutaki chochote, kwa sababu Mtume amesema balighu anni walau, japo aya moja, aya moja ndio ushapata cheti, hata cha form 4 unacho hapo. Umefahamu? Balighu anni walau. Hii mipango mingine ya kukwamisha dini tu, lazima mtu awe na shahada, lazima mtu awe na cheti, lazima awe na nini. Dini haiko hivyo, mtu anayejua asomeshe, ndo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana cheti alicho ruhusa aliyotoa Bwana Mtume, we unakuja kukaa kati kuipinga? Tayib, wakadhalika ja'alna likulli nabiyin aduwa, aduwa ndio aduwa shayatina al-insi wal-jinni, tumejaalia kila nabii tuliyompeleka, basi Mwenyezi Mungu anasema tulimtihani kwa kumwambatanisha na maadui wa aina mbili, shayatini wa kibinadamu na sheitani wa kijini. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, hawa wanapeana mashaka na wasiwasi baina ya sheitani wa kibinadamu na sheitani wa kijini. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, wanapelekeana mikakati baina yao hawa. Ayuwaswisu ba'dhuhum ila ba'dhin bidhalali wa sharri zukhrufal qawli, wanapelekeana maneno yaliyopambwa yakaonekane maneno kuwa mazuri. Zukhrufal qawli, wanatumia maneno mazuri sana mashaitani, wanatumia vitu vizuri sana katika kuwapotosha watu mashaitani. Zukhrufal qawli ghurura, lakini kwa lengo la kutaka kuwahadaa watu. Sawa, zukhrufal qawli ghurura, maneno haya wanayoyapamba na kuyafanya mazuri, lengo lao kuwapotoza watu.
Ay yuwaswisuna bilkalami almuzayyan, wanawatia wasiwasi watu kwa maneno yaliyopambwa. Wal abatil, na maneno ya batil, almumawahi, yenye kufanywa kama maneno mazuri vile, liyughiru nnasa, ili kuwahadaa watu, wayukhdiuhum, na kuwadanganya. Anasema hivyo mfasiri. Qala Muqatil, wakala iblisu bil iblisi shayatin yudhillunahum fa idha iltaqa shaytanan shaytani al-insa bishaitani aljinni fa idha iltaqa shaitanu al-insi bishaitani aljinni, mashaitani wawili wakikutana, qala ahaduhuma lisahibihi, mmoja humwambie mwenzake, inni adhilaltu sahibi bikadha, mimi nimempoteza yule rafiki yangu kwa kumpitisha njia kadha wa kadha. Fa adlil anta sahibaka bikadha wa kadha, na wewe nenda kampoteze kwa kupitia njia kadha kadha. Wanapeana mkakati, umefahamu? Na ndio maana ukenda kwa mpiga bao fuoni, sawa, wewe kabla hujafika kwa mpiga bao, yule sheitani ambaye wewe unaye, kwa sababu kila mmoja wetu ana sheitani, eh? Yule sheitani ambaye wewe unaye anajua unakwenda kwa mpiga bao fuoni, anatangulia kwenda kwa sheitani mwenzake, anakwenda kumwambia anakuja Shaarani huko, lakini Shaarani anasumbuliwa na kitu kadha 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 kadha. Yesi anakijua, ushafahamu eh? Kwa hivyo wewe unapoinua kwenda kwa sheitani yule, sheitani wako kashapeleka ujumbe. Ukifika tu anakuita, oho, bwana Shaarani karibu bwana, unasema subhanallah, ili jamaa gwiji. Umefahamu? Kanijuaje jina langu? Allahu akbar. Unafahamu eh? Bwana, habari za siku nyingi, taarifa zako mimi ninazo hapa, kama utafika. Alikwambia nani? Ah, mimi ninajua bwana. Na wewe bwana, wala usipate tabu ya kunambia. Tatizo lako wewe bwana, unapumu. Tatizo lako siku hizi unasumbuliwa na gesi. Tatizo lako la kwani hakwambii maradhi hayo bwana, kwa sababu akikwambia hayo hakupati, sio? Pale mtaani wewe si una chuo, wanafunzi si wako wengi, basi watu wanaona choyo ndio wamekupiga bwana. Wewe unasema subhanallah, mpaka anajua nina chuo. Kumbe taarifa zimepelekwa na nani? Shaitanul insi ila shaitani aljinni. Tumefahamiana eh? Zukhrufal qawli ghurura, wanatumia maneno walioyapamba, walioyafanya kuwa maneno mazuri. Walau shaa rabbuka ma faaluhu, angelitaka Mola wako wasingelifanya hivyo, lakini Mungu amewaachia, wacha wafanye wanavyotaka eh? Walau shaa rabbuka ma faaluhu, wasingelifanya hivyo. Fadharuhum, basi Allah anamwambia mtume wake waache makafiri, wama yaftaruna, na uzushi wao wanaouzua waache. Ay uturukuhum wama yudabbirunahu, na yale wanayoyazingatia na kuyapanga, minal makaidi, katika vitimbi. Fa inna Allaha kafika, Allah atakuhifadhi wewe, anakutosha. Wanasiruka, na atakunusuru alaihim. Walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, na iwe sababu ya wale watu wasioamini siku ya Kiyama, haya maneno zukhrufal qawli watayasikiliza na kuyaamini na kuyafanyia sherehe. Umefahamu eh? Walitasgha, na ili waweze kusikiliza maneno hayo, ilaihi, hayo maneno yapate kusikilizwa. Afidatu alladhina la yu'minun, na nyoyo za wale wasioamini bil akhira. Waliyardauhu, vile vile wayaridhie maneno hayo. Waliyaktarifu, na ili waweze kuchuma ma hum muktarifuna, yale ambayo wanataka kuyachuma. Ay waliyardau bihadha albatil, waridhike na batili hizo. Waliyaktasibu, na waweze kuchuma ma hum muktasibuna min alithmi. Inakuja suala, Afa ghaira Allahi abtaghi hakama, aya mwanzo hapo Afa ghaira Allahi abtaghi hakama. Inshallah tusimame hapo. Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kweli nimfanye muamuzi katika mambo yangu, nimtegemee yeye katika mambo yangu, nimtake ushauri katika mambo yangu, nimtake msaada katika mambo yangu. Afa ghaira Allahi, suala hilo Kwa ufupi, asiyekuwa Allah usimtegemee katika mambo yako, usimtake ushauri. Ukitaka ushauri nenda kwa Allah, kamtake ushauri wa uhakika. Basi inshallah kwa leo tufike hapo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye tu ndiyo mwenye uwezo wa kutuhifadhi, atuhifadhi na mashaitani wote wawili, atuhifadhi na shayatinul jinni, atuhifadhi na shayatinul insi. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa nastahfidhuka anfusana wa auladana. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.